Kwa majina naitwa Hassani Hamis, ni mlezi mkuu katika kituo hiki cha kulea watoto yatima na watoto waishio kwenye mazingira hatarishi, kituo cha Chakuwama. Kituo kinahudumia kwa sasa watoto wapatao 67 ambao ni watoto wa jinsia tofauti, kwa maana watoto wa kike na watoto wa kiume wenye umri kati ya miaka 4 mpaka 17. Kwa hiyo hapa tuna watoto pia wa makundi kama matano. Tuna watoto ambao hawana wazazi, lakini pia tuna watoto waliopoteana na wazazi wao. Hali kadhalika tuna wale ambao waliofanyiwa ukatili ama unyanyasaji, na pia tuna kundi lingine la wale waliotelekezwa, na kundi la mwisho ni la wale waliosafirishwa ama wamesafiriwa wenyewe kutoka kwenye familia zao kuja mijini kwa ajili ya kutafuta maisha, na bahati mbaya wamejikuta wamepata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hapa kubwa tunatoa huduma ya malezi, kuhakikisha wanalelewa, wanapata malezi mazuri yenye misingi mizuri ya kifamilia. Hali kadhalika kuna mahitaji mengine kama ya kielimu, chakula, mavazi, afya na huduma nyingine nyingi. Kwa hiyo ni huduma ambazo kama kituo tunajitahidi na kusimamia kuhakikisha hawa vijana wanapata hizo huduma. Pamoja na huduma tunazowapatia, bado tukiri kwamba zipo changamoto mbalimbali katika kuwahudumia. Miongoni mwa changamoto hizo, swala zima la kuhakikisha wanapata lishe bora, maana yake ni swala zima la chakula. Kwa hiyo chakula ni katika mahitaji pia ya msingi, lakini pia huduma za afya, ili tuweze kuwalea wanahitaji kuwa na afya nzuri, kwa maana lazima tusimamie kuhakikisha wanapata matibabu pindi wanapokuwa wagonjwa. Na kwenye eneo hilo zipo pia changamoto, kwa maana tunahitaji kupata vifaa au madawa kwenye upande wa afya huo, lakini pia kupata bima waweze kutibiwa kwa wakati pia. Wapo ambao tayari wapo shule wanasoma kwenye level mbalimbali za elimu. Tunao wa nursery, secondary, primary, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Lakini bado tuna wale ambao hawajaenda shule kwa sababu mbalimbali, kwa changamoto nilizozitaja hapo nyuma. Kwa hiyo hawa bado wanahitaji pia na wao kwenda shule. Lakini wanakwendaje shule? Wanahitaji wawezeshwe, wapate vifaa vya elimu, walipiwe ada kwa wale ambao wanahitaji kulipiwa ada, wawezeshwe kwa wale wanaoenda mbali, kuwawezesha kwenye upande wa nauli. Kwa hiyo huko pia zipo changamoto. Wito niseme tu kwamba malezi ya vijana hawa ni wajibu wetu sisi kama wazazi, ni wajibu wa kila mmoja. Kwa hiyo kila mmoja aplay part yake kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalelewa kwenye misingi mizuri ya kifamilia yenye maadili mazuri na kuhakikisha wanapata mahitaji yao ya msingi. Huo ndio wito. Otherwise shida bado ni kubwa.
Kwa majina naitwa Furaha Abdel Urio, ni mkazi wa Kimara, Dar es Salaam. Ni mwanafunzi muhitimu wa chuo kikuu BSc Microbiology degree. Leo hii niko hapa kituo cha watoto yatima cha Chakuwama kwa ajili ya kusherehekea sikukuu yangu ya kuzaliwa. Kuna namna tofauti ambazo watu mbalimbali wangeweza kushiriki, lakini kwangu mimi nimependa kuguswa kushiriki na watu mbalimbali wenye mahitaji. Ukiangalia sio kwamba wanafurahia katika hali hii, na katika maandiko yetu ya kidini wanasema kwamba bariki kile kidogo ambacho umebarikiwa kupitia wewe watu wengine wapate kubarikiwa. Kwa hiyo mimi nimependelea kuja hapa kuwapa mahitaji mbalimbali kwa kile kidogo nilichokipata, lakini ukiangalia na wao wana mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kuwahamasisha watu tofauti tofauti, ukipata nafasi mara moja moja ukaja kufanya kitu pamoja nao, kuwasaidia. Kuna mahitaji ambayo wameweza kusema wanahitaji, tutaendelea kushirikiana nao kwa umoja kwa nafasi mbalimbali zitakazopatikana, tutaendelea kujumuikana nao, tutafanya mawasiliano nao kwa kipindi tofauti tofauti.